Mbunge wa kwanza Ferdinand Wanyonyi anaonya kuwa iwapo tahadhari haitachukuliwa, huenda maadili yakakosekana kabisa miongoni mwa wanafunzi.
What we are seeing is that actually we are losing the moral values in the societies, right from the family up to now the school. And of course, we'll go up to university, and thereafter we'll have a very bad and rotten society. Therefore, I want to call upon the school administrations not to stay very far. In fact, what I'm suggesting is that in most cases you should have teachers staying on the compound.
Hata hivyo, mwenzake wa Kapenguria Samuel Moroto anamlaumu waziri wa elimu Jacob Kaimenyi hasa kufuatia msururu wa migomo na mikasa inayozidi kushuhudiwa.
Naonekana huyu jamaa alienda shule lakini shule haikumwendea. Hapo lazima tujiulize. Kwa sababu mawazo yake haishikane na ile ambayo inatakiwa. Yeye anataka kuharibu zaidi. Nafikiri hata mpaka sasa hakuna kitu amesema juu ya hii tabia watoto walitoa. Badala yake nafikiri anasherehekea. Badala ya kuona kwamba kuna maneno ambayo yanafanyika.
Lakini akizungumza katika eneo bunge la Kuresoi, kaunti ya Nakuru, naibu wa rais William Ruto aliwahimiza wazazi kuhusu umuhimu wa kuwaelimisha watoto kando na kuhakikisha kuwa nidhamu yao inadumishwa. Naibu wa rais William Ruto aliwahimiza wazazi kuhusu umuhimu wa kuwaelimisha watoto kando na kuhakikisha kuwa nidhamu yao inadumishwa.
Na kama wewe mzazi, wewe unatoa pesa kupitia kwa ushuru, hiyo pesa tunakuja kusomesha watoto shuleni na watoto wako hawako shuleni, si wewe ni mtu mjinga ama namna gani? Yaani wewe unatoa pesa kupitia kwa ushuru, alafu pesa hiyo inaenda kusomesha watoto ya watu wengine kwa sababu watoto wako haujalete shuleni. Wase?
Ruto anasema haitakuwa na manufaa yoyote kwa serikali kuwekeza fedha nyingi zaidi katika elimu ili hali wazazi hawataki kuwapeleka watoto wao shuleni.
Tunataka mambo ya elimu watu waweke mchezo kando.
Kauli zake naibu wa rais zilitoa uzito na mbunge wa Kabuchai katika kaunti ya Bungoma James Lusweti. Akizungumza katika shule ya wasichana ya St. Christopher's Mabanga, mbunge huyo aliwataka wazazi kuzingatia zaidi elimu ya mtoto msichana.
Kuna wazazi ambao wanaenda kukaa chini, mtoto amepata mimba. Wanakaa wazazi wawili, wanasikizana, wacha mvulana aendelee na masomo, msichana akae, aende Nairobi University, atarudi amuoe. Hata kuwa msichana nataka kuhakikishia hapa saizi. Hata ukeshe uombe Mungu miaka 4 ukikesha usilale, huyo msikie kijana hata kuoa. Hata kuoa. Wale wasichana ambao wako university ni wale ambao wameoga, wale ambao wamejipaka mafuta ya kutosha.
Aidha, mbunge huyo aliwakashifu wapikaji na wanywaji wa pombe haramu, kwani hali hiyo huchangia zaidi matatizo ya elimu kwa watoto ambao wazazi wao ni waraibu.
Unajua watu wa kuuza chang'aa na wale ambao wanakunywa chang'aa hawana wakati wa kunywa pombe. Akiitishwa hata saa 11 asubuhi atakimbia aende akunywa, akae huko, saa 1 yuko huko, saa 5 yuko huko, kila mara hapeki, kila mara hapeki mpaka saa 12 jioni. Je, unajua mtoto wako anasoma namna gani? Je, unajua hata mali yako nyumbani inakaa namna gani? Hata bibi yako unajua anatembea namna gani? Hujui.
Shadrack Miti, QTV.